Mechi ya leo tumeshinda, lakini lazima tuwe ukweli kwamba kuna mapungufu mengi ambayo yamejionyesha. Ni lazima mwalimu Fadlu Davids na wataalamu wenzake warudi tena katika uwanja wa mazoezi kwenda kutengeneza timu itakayokuwa bora zaidi. Tumeshinda, lakini tazama kipindi cha kwanza namna ambavyo timu ilikuwa ngumu kwa maana ya kuwafungua Mtibwa Sugar, kwa hiyo kuwafungua Tabora. Kwa hiyo mwalimu lazima aende akakae aangalie na uzuri sasa hivi bench letu la ufundi lina wataalam sana. Yeye lina wataalam, yani kuna mtaalamu ambaye anaenda kumwambia mchezaji umehema pumzi ngapi katika mechi ya leo, na hiyo pumzi maana yake anapima kwamba wewe kwa nafasi unaocheza unatakiwa uheme labda mara 78,000, lakini umehema mara 32,000. Maana yake ni kwamba wewe umetega. Wanakuangalia umekimbia kilomita ngapi. Kaka, tumesheheni
Kweli kweli.
Umekimbia kilomita ngapi? Kwamba wewe katika mechi ya leo utakiwa ukimbie kilomita 7, umekimbia kilomita 4.5, maana yake wewe umetegea. Mechi inayokuja ama mazoezini unapewa majukumu ya kurecover ili kufikia zile kilomita zake. Kuna wataalamu ambao wanaangalia ni kwa namna gani umefanya tackling katika mechi ya leo. Wewe kiungo mkabaji haujaanguka hata mara moja. Haiwezekani wewe ukawa kiungo mkabaji, mechi imeisha, umetoka uwanjani kama afisa wa TRA, yani msafi, hujachafuka hata kidogo. Kwa hiyo wanakuangalia pale, wanaona wewe kuna majukumu hautimizi sawa sawa. Kwa hiyo tuna wataalamu wengi, kwa hiyo lazima turudi katika uwanja wa mazoezi, wataalamu wa kanga, kuna wataalamu wa nutrition, sijui umeelewa eh? Masuala ya vyakula lazima waangalie umeingia uwanjani na kilo ngapi, umetoka uwanjani na kilo ngapi. Je, chakula ulichokula kimefanya kazi namna gani mwilini, ili mechi inayokuja wakuambie bana, usikule magimbi, kula viazi vitamu. Tunao wataalamu wa hivyo kaka. Hii Simba si ya kawaida, hii Simba ime advance, hii Simba ni ya kiwango cha hali ya juu mno.